Mnamo tarehe 8 mwezi wa 11 2023 majira ya saa 2 usiku huko kitongoji cha Matarawe, kijiji cha Marungu, kata ya Tingi, tarafa ya Mpepo, wilaya ya Nyasa, kulitokea kifo, na kifo kitokea kutoka cha mwanamke anaitwa Marietha Bosco Sagana, kabila ni Matengo, huyu ana miaka 32, ni mkazi wa kijiji cha Marungu. Alifariki dunia wakati anapatiwa matibabu huko kwenye hospitali ya Litembo. Ni kwamba marehemu ameolewa, alikuwa na mume wake, na siku ya tukio mume wake alikuwa ameenda shambani, lakini alikuwa kwa bahati mbaya au nzuri, mume wake akawa ameacha simu nyumbani. Kwa hiyo marehemu huyu mwanamke anaitwa Marietha, baada ya kuona ile simu akaichukua ile simu. Baada ya kuchukua ile simu akaanza kuipekua kwa kucheki message zote zilizokuwemo mle ndani na WhatsApp zote zilizokuwepo mle ndani. Katika kuangalia zile message akakuta jumbe nyingi za chatting kati ya mume wake ambaye kwa kipindi hicho alikuwa yuko shambani na mwanamke mwingine, yani mpenzi mwingine. Ndipo marehemu alishindwa kuvumilia ule ujumbe uliokuwa jumbe zilizokuwepo katika zile simu za mahusiano mawili kati ya mume wake na huyo mwanamke mwingine, na hivyo akachukua dawa. Hii ni dawa ya kuulia wadudu ya mahindi inaitwa Actellic. Akaichanganya, akaikoroga na kuinywa. Baada ya kuinywa, marehemu aliishiwa nguvu. Baada ya kuishiwa nguvu, walikuja majirani, na majirani walipofika aliwaambia kwamba amekunywa dawa ya kuulia wadudu sumu kwa sababu ya message ambazo amezikuta kwenye simu ya mume wake. Walimkimbiza kwenye hospitali Litembo, lakini wakati yupo njiani marehemu alifariki dunia. Nitoe wito kwa wenza wote na wale wenye wapenzi wao. Kama unaona roho yako ni ndogo, sio kubwa kama tikiti au fenesi, basi ni bora ukakaa mbali na hizo simu, kwa sababu unaona sasa simu hizi zinaweza kuletea majanga, na wale wanaoshindwa kuvumilia wenye mioyo midogo tunaona wanaanza kuchukua hatua ya maamuzi magumu. Kwa wale wote ambao wanajiona kwamba hawawezi kuvumilia kuona vitu ambavyo hawezi kuvumilia kwenye simu, basi wasipekue pekue hizo simu, waziache tu, watakuwa salama zaidi kuliko wakizipekua.